بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: السنة اللازمة التي من ترك منها خصلة لم يقلها ولم يؤمن بها لم يكن من أهلها، الإيمان بالقدر خيره وشره. Sunna ya lazima, itikadi ya lazima ambayo mwenye kuacha moja jambo moja katika itikadi hiyo hajaisema na hajaiamini, hawi ni katika watu wa aqida, hawi ni katika watu wa itikadi hiyo sahiha. Al-imanu bil qadar, hii kuamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Kila Muislamu lazima aamini qadar, makadirio ya Allah, iwe ni ya khairi au ni ya shari. Thumma tasdiqun bil ahadithi wal imanu biha, kisha kuzisaddiq hadithi zinazoelezea swala hili la qadar na kuziamini hadithi hizo. La yuqalu lima wala kaifa, haisemwi kwa nini wala vipi. Innama huwa tasdiqu biha wal imanu biha, isipokuwa hakuna vingine ni kuzisadiki hadithi hizo na kuziamini. Wa illam ya'lam tafsir alhadith wa yablughuhu aqluhu faqad kufiya dhalik, hata asipojua tafsiri ya hadithi na akili yake kumfikia katika kufahamu hadithi hiyo, ameshatoshelezewa. Ala darasna hadha. Wa ahkama alayhi al-iman bihi wat-taslim, aihukumu kwa kuiamini hadithi hiyo na kujisalimisha kwenye hadithi hiyo. Mithla hadithi Zaid ibn Wahb an ibn Mas'ud qala hadathana as-sadiq al-masduq wa nahwihi, mfano wa hadithi hiyo, min al-ahadith al-madhkura al-ma'thura an thiqat, na mfano wa hadithi hiyo tuliyoisoma jana katika hadithi zilizonukuliwa kutokana na maulama thiqat. Wala yukhasim ahadan, wala sikhasimiane na kugombana na yoyote. Wala yunadhir, wala sifanye mjadala. Wala yataallam aljadal, asijifundishe mijadala. Walkalamu fil qadari wa ghairihi min as-sunna makruhun, na maneno katika sala hili la qadar na isiyokuwa qadar katika masala ya aqida ni makruhu. La yakunu sahibuhu wa in asaba sunnata bikalamihi min ahli sunna, hawi mwenye kusema maneno haya kuhusu masala ya qadar hata akipatia aqida kwa maneno yake, hawi ni katika watu wa sunna. Hatta yadaa aljadala wa yusallima wa yu'mina bil iman. Kwa nini sio yu'mina bil qadar? Mpaka awache mijadala na ajisalimishe na aamini iman. Hakadha wa yu'mina bil iman, aamini. Tuelezea masuala ya qadari, sio? والكلام في القدر وغيره من السنة مكروه، لا يكون صاحبه وإن أصاب السنة بكلامه من أهل السنة حتى يدع الجدل ويسلم، mpaka awache mijadala ajisalimishe kwenye nususi hizi. Wayumina bil iman, na aamini nguzo za imani zote mpaka hii qadar. Qala al-Imam al-Bukhari رحمه الله المتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة: وأن الخير والشر بالقدر، وأن الخير والشر بقدر، نكوامini خير نشاري kwa jambo hili la qadar. Liqaulihi ta'ala qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, ولقوله تعالى والله خلقكم وما تعملون.
Lazima kuamini qadar, khairi zake na shari zake, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Mola wa asubuhi, min sharri ma khalaq, najilinda na shari ya kila alichokiumba. Waliqaulihi wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumba nyinyi na hayo mnaoyafanya pia ameyaumba. Waliqaulihi ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa qadar, kwa makadirio. Hizi zote nususi zinathibitisha jambo la ulazima wa kuamini qadar. وقيل لسهل التستري المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ Aliulizwa huyu Sahal ibn Abdullah Tustari rahimahullah, lini mtu atajua kwamba yeye ni katika watu wa sunna wal jamaa? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisal wa dhakara minha wala yukadhibu bilqadar, akijua kwa nafsi yake mambo 10 akataja katika mambo hayo asikadhibishe qadar. Huyo mmoja katika sunna wal jamaa asikadhibishe qadar, atakuwa ni katika watu wa sunna wal jamaa. قال الإمام الطبري المتوفى سنة 10 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: والصواب لدينا من القول فيما اختلف فيه من أفعال العباد وحسناتهم وسيئاتهم. Sawa kwetu kuzungumza maneno katika mambo yaliyokhtalifiana ambayo maulama wamekhtalifiana katika vitendo vya watu na mema yao na maovu yao. Wasawabu ladaina min alqawli فيما اختلف فيه من أفعال العباد وحسناتهم وسيئاتهم فإن جميع ذلك من عند الله، yote hayo yanatoka kwa Allah. Wallahu muqaddiruhu, Allah ndiye mwenye kukadiria hayo af'alul ibadi na mema yao na maovu yao, wa mudabbiruhu, na ni mwenye kuyafanya hayo. La yakunu shay'un illa biiradatihi, haliwi lolote isipokuwa kwa kutaka kwake Allah azza wa jalla. Wala yahduthu shay'un illa bimashiatihi, halitokei jambo lolote isipokuwa kwa kutaka kwa Allah. Lahul khalqu wal amru, ni kwake yeye kuumba na ni yake yeye mambo yote. Allah azza wa jalla ndiye aliyeumba vitendo vya watu, akaumba vitendo vya kheri, vitendo vya shari. Ni yeye Allah azza wa jalla peke yake ndiye aliyekadiria hayo. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى المجلد 12 صفحة 29 بعد 300 إلى 30 بعد 300: ولهذا كان أهل السنة والجماعة والحديث هم المتبعين كتاب الله. Kwa hiyo wamekuwa watu wa sunna wal jamaa na watu wa hadithi ndio wenye kufuata kitabu cha Allah, almu'taqidina limujabi hadhihi nusus, wenye kuitakidi uthibitisho na yenye kuwajibishwa na nususi hizi. Hatta ja'alu kulla muhdathin min al-a'yani was-sifati wal-af'ali al-mubashira wal-mutawallida wa kulla harakatin tabi'iyya au iradiyya au qasriyya, fa inna Allaha khaliqu kulli dhalika jami'ahu wa rabbuhu wa malikuhu wa malikuhu wa wakilun alayhi. Ahlusunna wal jamaa wenye kufuata kitabu cha Allah wanajalia kila lililozuka min al-ahyani, katika vitu, wasifati na sifa, wal af'ali al-mubashira wal mutawallida, na vitendo ambavyo vinawafikiana na ile hali na vitendo vilivyozalika, kila kitendo. Wa kila haraka, wanajalia kila haraka tabiia, iwe ni ya kitabia, ya khiari au iradia au kutaka kwa mtu, au kasria au ya kulazimishwa. Fa inna Allaha khaliqu kulli dhalika jami'ahu, Wanaitakidi Ahlusunna wal Jamaa wal Hadith kwamba Allah ndiye aliyeumba vitu hivyo vyote, wa rabbuhu, na ndiye mola wao, wa malikuhu wa malikuhu, na ndiyo mfalme wa vitu hivyo, wa wakilun alaihi, na ni mwenye kuwakilishwa juu yake. Vitu hivyo vyote ameviumba Allah azza wa jalla, vitu anavyofanya mtu kwa khiari yake, vitu anavyofanya mtu kwa kutaka kwake, vitu anavyofanya mtu kwa kulazimishwa, vyote hivi ameviumba Allah azza wa jalla na kuvikadiria. Innahu subhanahu ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mweza wa kila kitu na ni mjuzi wa kila kitu. Faamanu biilmihi almuhit wa qudratihi alkamila wa mashiatihi alshamila wa rububiyyatihi tamma. Ahlus sunna wal jamaa wal hadith wameamini ujuzi wake wenye kuzungukia kila kitu na kukijua kila kitu na uwezo wake uliokamili na kutaka kwake kulikoenea, wa rububiyatihi tamma, na uungu wake uliotimia. Ahlusunna yote haya wanamthibitishia Allah azza wa jalla. Walihadha qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, al-imanu bil qadar nidhamu at-tauhid, kuamini qadar ndiyo nidhamu ya tauhidi ya kumpwekesha Allah. Faman wahada Allah wa amana bil qadar tamma tauhiduhu, mwenye kumpwekesha Allah akaamini qadar, tauhidi yake itakuwa imekamilika. Wa man wahada Allah wa kadhaba bil qadar naqadha takdhibuhu tauhidahu, na mwenye kumpwekesha Allah akakadhibisha qadar, kukadhibisha kwake kumetengua tauhidi yake. Wa man wahada Allah wa kadhaba bil qadar naqadha takdhibuhu tauhidahu, mwenye kumpwekesha Allah akakadhibisha qadar ya Allah, kukadhibisha kwake huko kumetengua tauhidi yake. Kwa lazima Muislamu aamini nguzo za imani zote sita ikiwepo hii qadar. وقال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 رحمه الله: وبالقدر المقدور أيقن فإنه دعامة عقد الدين والدين أفيح. قدر iliyokadiriwa na Allah iyaqini, iamini, kwani hiyo ni nguzo za itikadi ya dini hii. Fa innahu di'amatu aqdi ad-din, hiyo kuamini qadar ni nguzo ya itikadi ya dini hii. Wad-dinu afyahu, na dini ni pana yenye kuenea. Kwa hiyo hadha albayt pia inawajibisha kila Muislamu aamini qadar, makadirio ya Allah azza wa jalla. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 هجرية رحمه الله في اعتقاد الرازيين والقدر خيره وشره، والقدر خيره وشره من الله عز وجل. قدر makadirio ya Allah ya kheri na ya shari yanatoka kwa Allah azza wa jalla. Wal qadar khairuhu wa sharruhu min Allah azza wa jalla. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr, usiku wa makadirio. Allah subhanahu wa ta'ala anakadiria katika lailatul qadr kila jambo. Sijui hawa wanao nufatul qadar kwa nini wapinga jambo hili la qadar ambalo liko wazi na lina dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna. Sifatul kalam, sifa ya maneno ya Allah azza wa jalla, wa anna alqur'ana kalamullah, na kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد 100 من الهجرة رحمه الله: القرآن كلام الله غير مخلوق. Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa Qur'ani. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye imeanza na kwake yeye itarudi Qur'an. Man qala ghaira hadha fahuwa kafir, Anayesema isipokuwa itikadi hii huyo ni kafir. Al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, man qala ghayra hadha fahuwa kafir. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Wasitiyya ضمن الفتاوى المجلد الثالث صفحة 44 بعد المئة: ومن الإيمان بالله وكتبه الإيمان بأن القرآن كلام الله منزل غير مخلوق. Ni katika kumwamini Allah na kuamini vitabu vyake, kuamini kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah, maneno ambayo ni munazzalu, ni yenye kuteremshwa, ghairu makhluq, hayakuumbwa maneno haya, min ubadaa wa ilayhi yaud, kwake yeye yameanza na kwake yeye yatarudi. Wa anna Allah takallama bihi haqiqa, na kuamini kwamba Allah amezungumza hii Qur'ani kwa uhakika wake, sio kwamba Qur'ani ni ibara ya maneno ya Allah au ni tafsiri ya maneno ya Allah, ndiyo haya maneno ya Allah kwa uhakika. Wa anna Allah ta'ala takallama bihi haqiqa, kuamini kwamba Allah amezungumza na kusema hii Qur'ani kwa hakika. Wa anna hadha alquran alladhi anzalahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa kalamullahi haqiqa la kalamu ghairihi, na kuamini kwamba hii Qur'ani ambayo Allah amemteremshia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya Allah ya uhakika, si maneno ya mtu mwingine, si maneno ya mwingine. Wala yajuzu itlaqu alqawli biannahu hikayatun an kalami Allah, kama wanaosema Ashaira na wengineo katika Muattila. Haijuzu kuita kusema kwamba Qur'ani ni hikaya ya maneno ya Allah au ibaratun minhu, au ni ibara tafsiri ya maneno ya Allah. Haijuzu kusema hivi. Bal idha qara'ahu an-nasu au katabuhu bidhalika fil masahif lam yakhruj bidhalika an an yakuna kalam Allah ta'ala haqiqa. Watu wanaposoma Qur'ani au wakaiandika Qur'ani katika masahif, haitatoka Qur'ani na hivyo kuwa ni maneno ya Allah ya hakika, haitatoka, inabaki vile vile ni maneno ya Allah ameyasema yeye mwenyewe Allah kwa uhakika. Fa innal kalama inma yudhafu haqiqatan ila man qalahu mubtadi'an la ila man qalahu muballighan muaddiya. Kwani maneno yanategemezewa kwa uhakika kwa yule aliyeyasema kwa umwanzo. Yule aliyesema mwanzo ndipo maneno yale yanategemezwa kwake, la ila man qalahu muballighan, hayategemezwi kwa yule aliyesema kwa kufikishia, kwa kuyafikisha kwa watu, muaddian, mtekelezaji wa hiyo tabligh, hayategemezi kwa huyo, yanategemezwa kwa yule aliyesema mwanzo. Wa huwa kalamullah, na Qur'an ni maneno ya Allah, hurufuhu wa maanihi, herufi zake na maana yake. Laisa kalamullahi alhurufa duna almaani, si maneno ya Allah ni herufi bila maana, wala almaani ya duna alhuruf, wala maana peke yake bila huruf, bila herufi. Qur'an ni maneno ya Allah harfan wa ma'nan, si kwamba Qur'an ni maneno ya Allah herufi tu si maana yake, au maana tu si herufi za maneno yake. Hizi ni itikadi potofu za hawa Muattila, wakiwemo hawa wanaojifanya kwamba ni Ashaira. Pia wanasema hivi kwamba hii Qur'ani tunaoisoma hii ni tafsiri ya maneno ya Allah, sio maneno ya Allah kwa uhakika. Hii ni itikadi potofu. Qala Sheikhul Islam في الفتاوى المجلد الثالث صفحة 74 بعد المئة: نازع بعضهم في كونه منه بدأ وإليه يعود. Walikhalifu baadhi ya watu kuwa Qur'ani kwake yeye imeanza na kwake yeye itarudi. Watalabu tafsira dhalik, wakataka tafsiri ya mseme huu minhu badaa wa ilayhi yaud. Faqultu amma hadha alqawlu fahuwa alma'thuru athabitu an salaf. Qawli hii Imenukuliwa na ni yenye kuthubutu kutokana na salafu salih, mithlu ma naqalahu Amr ibn Dinar qala adraktu an-nasa منذ 70 sana yaqulun Allahu al-khaliq wama siwahu makhluq illa al-Qur'an fa innahu kalamu Allahi ghayru makhluq minhu badaa wa ilayhi ya'ud. Niliwadiriki watu, yani as-salaf, tangu miaka 70 wanasema Allah ndiye muumbaji wa kila kitu na kisichokuwa yeye ni kiumbe kimeumbwa, illa al-Qur'an, isipokuwa Qur'ani, fa innahu kalamu Allahi ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah haikuumbwa. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye Allah yameanza au imeanza Qur'an na kwake yeye itarudi. Kwa haya ni maneno ya salaf. وقد جمع غير واحد ما في ذلك من الآثار عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والتابعين. Amekusanya asiyekuwa mmoja katika maulama katika msemo huo kutokana na athari, kutokana na Mtume sallam, hadithi zake na athari za masahaba na tabi'in kuelezea msemo huu, kalhafidh Abil Fadl Ibn Nasir walhafidh Abi Abdillah al-Maqdisi, wote wamenukuu athar kutokana na Mtume na maneno ya masahaba na tabi'in. Wa amma ma'nahu fa inna qawlahum minhu bada'a ay huwa almutakallimu bihi, yeye Allah ndiye mwenye kuzungumza, ndiye aliyesema hii Qur'ani. Wa huwa alladhi anzalahu min ladunhu, na yeye ndiye aliyeteremsha Qur'ani kutoka kwake. Laisa huwa kama taqulu aljahmiya, si kama wanavyosema Jahmiya, annahu khuliqa fil hawa au ghairihi, kwamba Qur'ani imeumbwa katika hawa au isiyokuwa hawa, au badaa min indi ghairihi, au imeanza kwa asiyekuwa Allah, imeanza Qur'ani kwa asiyekuwa Allah. Haya maneno ya Jahmiya. Wa amma ilayhi yaudu fa innahu yasri bihi fi akhir az-zaman min al-masahif was-sudur fala yabqa fi as-suduri minhu kalima. Maana ya msemo huu ilayhi yaudu, kwake yeye itarudi Qur'ani, ni kwamba Qur'ani itakwenda mwisho wa dunia, min almasahif wasudur, katika misahafu na katika vifua vya waliohifadhi. Fala yabqa fi suduri minhu kalima wala fi almasahif minhu harfun, haitabakia Qur'ani katika vifua hata kalima moja, wala katika masahif haitabakia hata herufi moja. Ndio kwake yeye itarudi. Kwake yeye itarudi, ina maana hakutakuwa na misahafu iliyoandikwa wala vitabu vilivyoandikwa Qur'an wala waliohifadhi, yote itatoka itarudi kwake azza wa jalla. Wawafaqa ala dhalika ghalibul hadirin wa sakata almunazi'un, ikawafiki juu ya hilo ghalibu wenye kuhudhuria na wakanyamaza wale wenye kukhalifu msemo huu wa salaf. Idhan minhu badaa wa ilayhi yaud, man qala ghaira hadha fahuwa kafir, anayesema isiyokuwa hivi huyo ni kafiri. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa المجلد الثاني عشر صفحة 17 بعد 400: فأول ما ابتدع الجهمية القول بخلق Quran. Itikadi ya kwanza potofu walioizusha hawa Jahamia ni kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wanafi sifat, na kukanusha sifa za Allah zote. Jahamia wanakanusha sifa zote za Allah. Faankaraha man kana fi dhalika alwaqti, wakakanusha kauli yao hiyo, itikadi yao hiyo potofu katika wakati huo waliokuwepo katika tabi'in, thumma tabi'i tabi'in, kisha waliofuatia tabi'in, wa man ba'dahum min al-a'imma, na walio baada yao katika aima, wakafaru qailaha, wakamkufurisha aliyesema itikadi hiyo potofu kuwa Qur'ani imeumbwa. قال الإمام سفيان بن عيينة المتوفى سنة 98 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: السنة 10، itikadi sahiha ni mambo 10. Faman kunna fihi faqad istakmala sunna, mambo hayo yakiwa kwa mtu Amekamilisha itikadi. Wa man taraka minha shay'an, na mwenye kuacha moja katika mambo hayo, faqad taraka sunna, amewacha itikadi sahihi. Wa dhakara minha wal Qur'anu kalamullah, akataja katika mambo hayo 10 kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. قال الإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة: والقرآن كلام الله، سمعت سفيان يقول القرآن كلام الله، ومن قال مخلوق فهو مبتدع، لم نسمع أحدا يقول هذا. Quran ni maneno ya Allah. Nimemsikia Sufyan akisema Qur'ani ni maneno ya Allah, na mwenye kusema Qur'ani imeumbwa huyo ni mzushi. Lam nasma ahadan yaqulu hadha, hatujamsikia yoyote akisema hivi kwamba Qur'ani ni makhluq. Yakulu ay anna hadha alqawla muhdathun, aliposema waman qala makhluqun fahuwa mubtadi'un, anayesema Qur'ani imeumbwa basi kauli yake hiyo imezushwa, kauli yake hiyo ni muhdath, ni uzushi. Wa minal bid'il kufriya, ni katika uzushi wa kukufurisha huu. Mtu atakufurishwa, atakuwa kafiri akisema Qur'ani ni makhluq, imeumbwa. Waqad hakama Ibn Uyayna wa huwa ijma'u salaf bil kufri ala man qala bi khalqi al-Qur'an. Amehukumu Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, na hii ni itifaki ya salaf, ukafiri wa mwenye kusema Qur'ani imeumbwa, huyo ni kafiri. Fa fi sunnati li Abdullah ibn Ahmad المجلد الأول صفحة 12 بعد المئة، حدثني غياث بن جعفر قال سمعت سفيان بن عيينة يقول القرآن كلام الله عز وجل، من قال مخلوق فهو كافر. Qur'an ni maneno ya Allah azza wa jalla, anayesema Qur'ani imeumbwa huyo ni kafiri. Wa man shakka fi kufrihi fahuwa kafir, anayetilia shaka ukafiri wake na yeye pia ni kafiri. حدثني محمد بن إسحاق الصاغاني قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن المحرزي قال حدثنا محمد بن جنيد عن سفيان بن عيينة قال من قال القرآن مخلوق كان محتاجا أن يصلب على ذباب يعني جبل. Anasema Qur'ani imeumbwa, huyo anahitaji kusulubiwa juu ya jabali. Kana muhtajan an yuslaba ala dhubab yani jabal, huyo anahitajika kusulubiwa juu ya jabali kwa ukafiri wake huo. Qala fi i'tiqadi Abi Thawr إبراهيم بن خالد المتوفى سنة 40 بعد 200 من الهجرة أرسل إليه رجل من آل خراسان بكتاب وفيه: وسألت عن الصلاة خلف من يقول القرآن مخلوق فهذا كافر بقوله لا يصلى خلفه. Alimtumia mtu mmoja katika watu wa Khurasan kwa maandishi, na ndani yake uliulizia kuhusu kuswali nyuma ya mtu anayesema Qur'ani imeumbwa, hukumu yake ni nini? Kusali imamu wako ni mtu anayesema Qur'ani imeumbwa. Fahadha kafirun biqaulihi, huyu ni kafiri kwa kauli yake hiyo. La yusalla khalfahu, hapasaliwi nyuma yake. Wadhalika anna alqur'ana kalamu Allahi jalla thanauhu la ikhtilafa fihi baina ahli alilmi. Qur'an ni maneno ya Allah jalla thanauhu, hakuna ikhtilafu kwa hilo baina ahlul ilmi, maulama wamewafikiana. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: مذهب سلف الأمة وأئمتها من الصحابة والتابعين لهم بإحسان وسائر أئمة المسلمين كالأئمة الأربعة وغيرهم ما دل عليه الكتاب والسنة.
Madhehebu ya watu wema umati huu na maimamu wao ambao ni masahaba na tabiina lahum biihsan, wenye kuwafuatia masahaba kwa wema, na maimamu wote wa Waislamu kama maimamu wanne na wengineo. Ma dalla alayhi alkitabu was sunna, madhehebu yao ni yale ambayo yamefahamishwa na Qur'ani na hadithi. Wa huwa alladhi yuwafiqu al-adillata al-aqliyya as-sariha, na hayo ni yale ambayo yanawafik dalili za kiakili za wazi. Anna al-Qur'ana kalamullahi munazzalun ghairu makhluq, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah yenye kuteremshwa, haikuumbwa Qur'ani. Minhu badaa wa ilayhi yaud, kwake yeye imeanza na kwake yeye itarudi. Fahuwa almutakallimu bilqur'ani wat-Taurah wal-Injil wa ghairi dhalika min kalami. Allah mwenyewe ndiyo aliyezungumza kwa hii Qur'ani na Taurat na Injil na vinginevyo katika vitabu ambavyo ni maneno yake. Laisa dhalika makhluqan munfasilan anhu, maneno yake hayakuumbwa kwamba yamepambanukana na yeye. Wa huwa subhanahu yatakallamu bimashiatihi wa qudratihi, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa kutaka kwake na uwezo wake. Fakalamuhu qaimun bidhatihi laysa makhluqan bainan anhu, maneno yake yamesimama na dhati yake, hayakuumbwa yakapambanukana naye, ni maneno yake mwenyewe. Wa huwa yatakallamu bimashiatihi wa qudratihi, na yeye anazungumza kwa kutaka kwake na uwezo wake. Lam yaqul ahadun min salafi al-umma inna kalama Allahi makhluqun bainun anhu, hajasema yoyote katika watu wema wa umati huu kwamba maneno ya Allah yameumbwa na kupambanukana naye, ni maneno yake kwa dhati yake mwenyewe. Na dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna kuhusu swala hili. Qala al-Imam Ahmad المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والقرآن كلام الله وليس بمخلوق. Qur'an maneno ya Allah haikuumbwa. Wala tadhufu an taqula laysa bimakhluq, usiwe dhaifu kusema kwamba Qur'ani si haikuumbwa. Fa inna kalama Allahi minhu laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah yanatokana yeye mwenyewe, hayakupambanukana naye. Walaysa minhu shay'un makhluq, wala hakikuwa kitu chochote kwa Allah kwamba kimeumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na mtu aliyezusha katika swala hili. Wa man qala bil lafdhi wa ghairihi, na yule aliyesema lafdhi, matamshi, wa ghairihi, na isiyo kwa lafdhi, tahadhari naye. Wa man waqafa fihi, na yule aliyetawaqaf akasangaa, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, sijui kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa. Huyo naye ni mubtadi, ni mzushi aliyetawakaf akasema hivi kwamba sijui mimi imeumbwa au haikuumbwa. Kwa hiyo hakuna kutia shaka kwamba Qur'an ni maneno ya Allah ghairu makhluq, hakuna kutia shaka katika jambo hilo. Ukitia shaka hapo umeangamia. Qala wa inna ma huwa kalamu Allah wa laysa bimakhluq, Qur'an ni maneno ya Allah haikuumbwa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد 12 صفحة 21 بعد 400: وكذلك ذم الواقفة وتضليلهم الذين لا يقولون مخلوق ولا غير مخلوق، وكشفها واقفة wenye kutawakaf. بعد جو. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد 12 صفحة 67 بعد 500 إلى 68 بعد 500: وكان أحمد وغيره من السلف ينكرون من يقول لفظي بالقرآن مخلوق أو غير مخلوق. Alikuwa Imamu Ahmad na wengineo katika salaf wanamkana anayesema matamshi yangu ya Qur'ani ni makhluq, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa au hakukuumbwa. Anayesema hivyo ni mzushi, Kwamba mtu anavyosoma Qur'ani Alafu aseme hii kutamka kwangu Qur'ani ni makhluq. Huyo ni mzushi anayesema hivyo. Wewe usome aya katika Qur'an sema huku kutamka kwangu, hapana, hayo ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Kwa ndio anasema wanamkanusha huyo anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa au ghairu makhluq au kuumbwa. Yaqulun man qala huwa makhluqun fahuwa jahmi, anayesema ni makhluq kwamba Qur'ani imeumbwa huyo ni jahmi. Wa man qala ghairu makhluq fahuwa mubtadi, na huyo anasema huko kutamka kwamba hakukuumbwa huyo ni mzushi. Fa inna lafdha yuradu bihi masdaru lafadha yalfidhu lafdha. Lafdh inakusudiwa ni masdar ya fi'li lafadha yalfidhu lafdhan, wa yuradu bil lafdhi almalfudhu bihi, hukusudiwa kwa lafdhi lile lililotamkwa. Wa huwa nafsu alhurufi almantuqa, na hilo lililotamkwa ni nafsi ya herufi hizo zinazotamkwa. Wa amma aswatu alibadi wa midadu almasahifi falam yatawaqqaf ahadun min as-salaf fi anna dhalika makhluq. Sauti za watu na wino wa misahafu hii iliyoandikwa, hakuna yoyote aliyetawakaf katika salaf kwamba hivyo vimeumbwa. Wino ulioandikiwa maneno ya Allah, wino umeumbwa. وقد نص أحمد وغيره على أن صوت القارئ صوت العبد. Ametaja Alimamu Ahmad na wengineo kwamba sauti ya msomaji ni sauti ya mtu mwenyewe. Wakadhalika ghairu Ahmad min al-aimma, ile sauti, naam, sauti imeumbwa, lakini kutamka matamshi ya Qur'ani hayakuumbwa. قال وكذلك غير أحمد من الأئمة. وقال أحمد من قال لفظي بالقرآن مخلوق يريد به القرآن فهو جهمي. Anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huwa anakusudia Qur'ani yenyewe imeumbwa, huyo ni jahmi. Falinsanu wa jami'u sifatihi makhluqun, mtu na sifa zake zote mtu zimeumbwa. Harakatuhu, harakati zake, wa af'aluhu, vitendo vyake, wa aswatuhu, sauti zake, makhluqa, hivi vimeumbwa. Wa jami'u sifatihi makhluqa, sifa zake zote mtu zimeumbwa. Faman qala an shay'in min sifati al-'abdi innaha ghayru makhluqa au qadima fahuwa mukhti'un dhal. Anayesema kwa kitu chochote katika sifa za mtu kwamba hakikuumbwa kitu hicho, au kadima, au ni tangu zamani kitu hicho kipo, fahuwa mukhti'un dhal, huo ni mwenye kukosea na ni mwenye kupotea. Sababu vitu vyote vya wanadamu vimeumbwa, hakuna kitu ambacho ghairu makhluqa kwa mwanadamu. Wa man qala an shay'in min kalami llahi au sifatihi innahu makhluqun fahuwa mukhti'un dhal, anayesema kitu chochote katika maneno ya Allah au sifa zake innahu makhluq, kwamba kimeumbwa, huo ni mwenye kukosea na ni dhal, mwenye kupotea. Wa amma aswatu al-ibadi bil Qur'an wal midadi alladhi fi al-mushaf falam yakun ahadun min as-salaf yatawaqqafu fi dhalik. Ama sauti za watu wanazosomea Qur'ani na wino ambao uko katika misahafu, hakuna yoyote katika salaf aliyesangaa kusema hivyo vimeumbwa. Waraka, auraq, zile auraq zilizoandikiwa misahafu, hakuna anasema kwamba hizi hazikuumbwa pia, sio? Ni sawa sawa na wino. Bal kulluhum muttafiquna ala anna aswata alibadi makhluqa, wote wamewafikiana kwamba sauti za watu zimeumbwa. Walmidada kullahu makhluqun, wino ulioandikiwa Qur'ani umeumbwa. Wa kalamullahi alladhi yuktabu bilmidadi ghairu makhluq, maneno ya Allah yaliyoandikwa kwa wino, maneno hayo hayakuumbwa. Sawa sawa. Naona hii namba 2 maneno yake ni marefu, sio? نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.